I'm here to talk about this week's jackpot with Mshamba. Kwani Mshamba uko wapi?
Niko hapa, kwani unioni?
Kwani what's the occasion?
We hujui? Si leo tuna introduce millionaires kwa Millionaires Club. Umejua hao ni millionaires tangu Lotto waanze. Angalia, kuna John kutoka Dagoretti, kuna huu Rose kutoka Ruiru. Unangoja nini? Unaweza kuwa among this list. Ukifanya nini? Cheza Lotto. Ujoin Millionaires Club.
Win every day with Lotto. Play now for a chance to win a guaranteed 200,000 shillings in the Daily Jackpot tonight. Plus, you can be one of 10 players to take home 10,000 shillings today. You will also get a free chance to win over 1 million shillings this Wednesday. Cheza tuzidi pamoja. Send 50 shillings to paybill 777 000. Account
Ebru.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Hi guys, my name is Jane Priska. I'm from JKUAT. I'm a student at JKUAT. I'm from Juja. And with me today on Perfect Match, I have my best friend.
Hello guys, I'm Winfred Gitonga. She's my best friend. I'm a student at MMU studying journalist. She's my childhood friend and nimemleta hapa leo to find her best man.
Yeah, I'm on Perfect Match today. I'm looking for a perfect match. My qualities for the guy I'm looking for are tall, dark, handsome, hardworking, mature, of course, and a responsible person.
Oh.
I hope on the date I'm going to, I'll get one.
What is up, you guys? My name is Roshan Maulid, all the way from Kisumu. I'm here on the Perfect Match to find my Mrs. Right. What I'm looking for in a woman is someone who I can have an intellectual conversation with, someone who is beautiful, of course, short, slim, and she should have a really nice personality. I'm a director for Wafalme Media, based in Kisumu and Nairobi. So hopefully this gives me a reason to stay in Nairobi.
Hi guys, my name is Chichi, Turbo Finest. I am an interior designer. Leo niko hapa Perfect Match. Natafuta my perfect, nione kama nitapata. I need a dem God fearing, dem ako smart, hardworking, and above all, anaweza provide just in case everything turns down.
Hi, my name is Khan. I am 27 years old. I'm a business person. And the reason why I'm here is because I'm looking for a date. And my perfect ideal date is somebody who's open-minded, somebody who's fun. Because I'm a business person, I'd like somebody with a financial background so that we build the empire together.
Yes, hello. My name is Anthony from Thika in Kiambu County. I am a director of stage plays. I'm also an actor at a United Jumbos Theatre production. And I'm here today at Perfect Match to look for my perfect kind of girl, or like a girl who is brown and tall. And I hope I'll find her.
Saseni,
Poa.
Poa sana.
naitwa Jen.
I'm Joy.
Joy. Guy Joy, uko na eyebrows tupu?
Yeah. Kai, thank you.
Napenda, si utanifunza kuchora?
Nitakufunza kuchora.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Vincent Vini.
Vini. Vini, unatoka wapi?
I'm from Thika.
Unatoka Thika?
Yeah.
Oh, unatoka Juja.
Kwa hivyo si ni majirani
Mimi
Joy, unatoka wapi?
hivi.
natoka Riruta, Kawangware.
Unatoka Kawangware?
Kawangware.
Oh, Kawangware. Mnapendaje hii place?
Oh, this place is so cool.
It's a cool
Inakaa poa.
Me, I love it.
place. Tunapenda place kama hii.
Inakaa poa.
Si ni poa ya kupeleka mtu date? Vini, si unaweza leta mtu date?
Si ndio? Si ndio ndio maana niko hapa.
Yeah. Ni poa sana actually.
Ni poa sana.
Anyway, nice to meet you.
Oh, nice to meet you too.
Okay, Jen. Niko na beshte yangu Anaitwa Nicholas. Sijui kama unaweza penda kumwona nini, but nilikuwa na suggest mkuwe na communication at least.
Huyu Nicholas wako anakaa aje? Nicholas.
He's someone tall, handsome,
Are you sure?
yeah. And maybe ningependa apate msichana mrembo kama wewe.
Joy?
Okay, mi niko na my friend, he's called Rashon.
Yeah, that's a nice name.
Rashon, wow, thank you. Rashon anatoka all the way from Kisumu, but when you look at this friend of mine, you can't imagine anatoka all the way from Kisumu. Unaweza niambia, "No Joy, umeniletea rafiki." Ai, huyu ni mzungu. If si mzungu, then ni wanaitangwa aje hawa watu?
Muhindi.
Mwindi.
Muhindi, yeah. Labda ni Muhindi, but in real sense ametoka all the way from Kisumu.
Ametoka Kisumu all the way kuja kutafuta perfect match.
Yeah, ako hapa kutafuta perfect match and that's why nilimwambia nikajua hapa sitamwambia naweza taka kuwa na mrembo kama wewe, you are so beautiful.
Kai. Anafanya nini? Thank you. Anafanya nini?
Okay, he's a businessman. Currently pia huwa na photogrid t-shirts.
Yeah, your best friend. But ni sawa.
Eh, ni sawa.
Sasa wewe huyu beshte yako Nicholas. Ukiona ukiniangalia nakaa kwa demu yake, na fit kukua demu yake.
Exactly.
Ama yeye ana fit kukua chali yangu.
Exactly.
Anaweza ni maintain. As in ku maintain, you need to explain your point, but usi overthink na usi underthink.
Yeah, of course. Mbona siku maintain? Obviously, but atakumaintain.
Okay, sawa. Asanteni. I think nitawa meet alafu sasa ndo nijue mgani ndo atafit.
Yeah.
But I think
I think the best.
the best naona penye utaelekea.
Rosani umemtetea, acha nimuone.
Eh, ukimwona nakwambia utaniambia, "Hey Joy, hapana, this is too much now. Itabidi umekula saa vizuri. You gave me the best man ever."
Sawa sawa. Sawa, asante. Acha nimuone, umemtetea sana lakini wewe sijui mbona uko hivyo.
Hapana. Unajua mtu jiongelea, atakuja mwenyewe, ajiongelee utamwona.
Nafanya hadi na mshuku.
He's a good, yeah.
Lakini wewe ni beshte yake. Sawa, asanteni sana. Acha wakuje nione, alafu nitajua.
Utatuambia, wow, thank you.
Sawa, asanteni.
I hope utani fail.
No, I won't.
Obvious.
Usini fail.
Unaitwa?
Naitwa Jane. I'm Khan's friend.
Oh, namesake. Unaitwa?
I'm Ivan Sam, Jane's friend.
Bevan Sam?
Yeah.
Hauna jina ingine rahisi yenye naweza tumia?
No, I usually use that.
Mko poa lakini.
Kabisa.
Yeah, niko poa.
Sasa mmekuja hapa kufanya nini?
Okay, for me, like it's like Khan's my friend. And perfect match, we have said that nitafuta perfect.
Do you think Khan is a perfect match for me?
Yeah.
Qualities zake ni anapenda nini?
Anyway, like ni chocolate, first that. Ako 27 years old. Yeah, he's a student and also self-employer.
Khan is a student.
Yeah.
Na wewe Bivan Sam umekuja kufanya nini?
Nimekuja kutetea Vincent. He's a hardworking gentleman. Character zake and his behaviors, they are wow. That's it.
Ni mse mpoa?
Yeah, ni msee mpoa. If you try him, uta succeed in life because, yeah, he's so caring, so obedient, so hardworking and everything.
Ni mcaring, mkind. Okay, mi natafuta mse mwenye ako mature, mse ako na respect, mse hatutasumbuana, trust issues, mtu ako na potential. Unaget?
Yeah.
Yeah, he has all the qualities you want.
Ako na hizo qualities zote.
Yeah, if you try him.
Khan's also.
Sawa, acha nitawameet alafu nione kama ni ukweli.
Hii sawa yako iko tu sawa kweli ama you just saying sawa because of the word sawa?
Nimesema tu sawa.
For me, I can say Fini, I've just talked to him. I've just said I know him very well.
Umekaa na yeye, mko na relationship gani na yeye?
Yeah. He's a friend.
Ni beshte yako?
Yeah.
Unamjua vizuri vizuri vizuri?
Vizuri kabisa. Ako na hizo qualities zote.
Vini anafanya nini?
He's a businessman. Anafanya biashara yake.
Biashara yake specific, kuuza makaa, kufanya nini? Business yake specifically.
Somebody won't tell you his business because he has his own business which gives him money.
Khan anafanya nini?
Right, about Khan, tumejuana naye for almost like 10 years down the line.
10 years.
Yeah. Ana taking photos and bado ni student. And also anakuanga self-employed. So ndo amejiandika. But Khan anakuanga responsible, caring, like ako mature enough. Like share ideas, anakuanga best in that. Positive, yeah. Anakuanga poa. Alafu ni msee jovial, msee anakuanga tu like about yeye, mkiona yeye it's like ukiona shida yeye hukuhelp sana. Ni msee mwenye apenda kusaidia watu.
That's nice. Oh, sawa. Asanteni sana kwa kukuja. I will have to meet them first. Niongee na wao nijue if at all mnanidanganya ama mnaniambia ukweli.
For me nakwambia 100% about Khan, yeah.
Ukweli. Unajiamini?
Yeah, totally 100%.
Anaweza win. Sawa, acha nitamuona alafu nitajua.
Sawa.
Sawa.
Hi, how are you?
Hi. I'm good, you?
I'm fine. You are really beautiful.
Really, thank you. You're making me blush. Anyway, what's your name?
My name is Roshan.
Roshan.
Yes.
Oh, that's a nice name.
Thank you.
I'm Jen.
I can imagine.
Oh, I really know.
Yeah.
I'm Jen too. We are here to do a perfect match, to look for a perfect person or a perfect match, rather.
Mm-hmm. Yeah. Really?
So, what are your qualities?
Well, that depends. The good ones or the bad ones.
On good one. Both.
Well, I'm a really bad singer.
Can see that.
Yeah.
Mm-hmm.
I'm a bad dancer. Yeah, I think those are my bad qualities.
Good.
Yours? Well, good. How about you see for yourself?
How about you tell me first?
Well, I think I'm a nice person.
Mm-hmm.
Yeah, I'm social. I click with people. Yeah, I'm easy to connect with. So what about you?
Good or bad, both.
I don't know, surprise me.
Okay. My bad character, I don't think I have one. Oh, I have.
Mm-hmm.
The one that I know is I have a very bad temper.
Oh, you're short-tempered, eh?
I'm short tempered. And I'm a good person.
Really?
Yeah. By the way, where are you from?
I am from Kisumu, Kisumu County.
Mm-hmm.
You?
You are Luo. Or what are you doing in Kisumu, basically?
Well, I moved to Kisumu because of business. I'm a businessman, an entrepreneur, an actor, an MC, and yeah, I can MC.
You can MC. Oh, that's nice. I'm from Juja, but my hometown is in Bungoma.
Yeah. Really?
Yeah.
You don't look like someone who's from Bungoma.
Where are you in Nairobi?
I came for a business meeting. Then I ended up at Perfect Match.
So you came for a meeting and you decided you want to look for a perfect match.
Yeah. No, it's fit.
Oh, that's nice. Killing one bird with two stones. Okay. I am in Nairobi because I am a student.
Mm-hmm.
I am a student at the JKUAT
At Juja. Mm-hmm. What do you study?
IT.
What's IT?
Information Technology.
Oh, okay. So you're a geek.
Yeah. Yeah.
Wear your specs.
We are getting there.
Do you wear specs?
No.
Most geeks put on specs.
Really?
Yeah.
No. That is just a notion.
Okay.
Does it apply to everyone?
So, how is Nairobi for you?
Nairobi is fine. It's okay.
Comparing it with home, which is better?
Of course, home is the best.
Mr. West.
Yeah.
That's nice.
But then
But then,
we came to study, so basically you have to adapt.
so school is what brought you here, 100%.
Yeah.
So do you like have a side job that you do?
Yeah.
I have a side job. Like sometimes I do sales.
Sales.
I do acting.
Oh, that's nice.
Yeah. I'm an actress too, by the way.
So have you acted in anything that we know of?
Anything that you know of?
Yeah.
Yeah.
Okay, let me ask you this. Did you act as a good person or a bad person?
I acted as a good person and as a bad person.
Uh-huh.
Both.
That's nice.
Yeah. You can fit any role, by the way.
Really, can you be the bad aunt that beats up kids?
Yeah. It's acting, not in real life.
I know it's acting, but you know you have this calm, collective face.
Yeah.
You're like a calm person. Una kelele mingi.
At times you just have to be. You don't have to show yourself. As in, ukifika place, you don't have just to. Kila mtu ajue your character.
Mm.
Unafaa kwanza you learn people, you know how to handle them before you fit in.
Uh-huh. Uh-huh. So what are you looking for in a man exactly?
I need a man who is responsible.
Mm-hmm.
You mean by me responsible?
Mm-hmm. I'm trying to imagine what you mean by responsible.
You're trying to imagine what I mean by responsible.
Yeah.
A man who I cannot babysit.
Really?
I cannot babysit.
Can you babysit me?
You have to be responsible. I can't babysit you.
Do you think I'm responsible?
Okay, for now, I can't tell.
Really?
Maybe time will tell, but for now. Okay, a man who has potential,
Mm-hmm.
hardworking, mature, of course.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, I think.
So what was your first impression of me? With all my tattoos, with my piercings, what was your first impression? Honestly.
We didn't judge.
Really?
But
Uh-huh. If you were to judge?
if I was to judge, then I won't go by the tattoos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I like tattoos.
Okay.
But then the piercing, that is a plus for you, but then the piercings.
So that's a plus for me. Uh-huh. That's a no-no.
Mm-mm.
Why is that?
Sasa tutakuwa tunaenda na wewe kubuy earrings.
Yeah, I mean, the fact that I've pierced my ears should tell you that I know about jewelry.
Okay.
So obviously I'll have to spoil you.
What is the pleasure in piercing your ears?
Well, I don't think there's any pleasure because it was painless.
And why do you do it?
I don't know, just for the fun of it.
Hey, okay.
Yeah.
That one for me. But body-wise, you are okay.
Uh-huh. Really? Okay. I'll take that as a compliment.
Yeah.
What are you looking at up here?
No, I'm looking at you.
Do you like what you see?
What was the first impression of me?
Well, you're beautiful.
Thank you.
You are a calm person. You keep to yourself. You look like you love music.
I love music.
Mm-hmm.
I know how to dance.
Wow. Okay. Do you know how to sing?
Yeah, I know how to. I can try.
Okay. So I'm a bad singer and you're a good singer. I'm a bad dancer and you're a good dancer.
I'm a good dancer.
Okay. Well, I don't mind you teaching me a few things.
So to you, I am the perfect match you're looking for.
Well, I would not say perfect, but yeah, you look like someone who is really intelligent. You study IT, obviously. So I know you can hold a conversation. Hatuwezi kaa kwa nyumba tuki kwa simu na watch TV. At least we can talk about things. So, for how long have you been single? Wait, are you even single?
Of course. Why would I be here if I'm not single?
I don't know. Maybe you're looking for an upgrade of what you have.
Of course, an upgrade. No. I am single. That's why I am here.
Mm-hmm. How long have you been single?
I have been single for a while, for like, let's say 6 months, 8 months.
Wow. That's a long time. So what made you change your mind and come here?
I was on a break. So I think,
So that you're done with all the...
yeah, I'm done. I'm done. Actually, the break is over.
Oh, that's nice.
So,
So now you're throwing yourself back into the pool.
yeah, I want to try again and see
If it's going to be better than the last one.
if it's going to be better or still the same. But I hope it will be better.
Yeah, I hope so too.
Yeah.
Yeah.
Okay, so you are a nice person, Roshan.
Mm-hmm.
But, okay.
But those are but coming.
I'll have to... No, there was a but coming here.
Uh-huh. But
But actually, I should just take it in.
mm-hmm.
You are a nice person.
Thank you.
I think I should see the other dates. Then I'll have to...
Get back to me.
Yeah.
I mean, that's fine.
Can I ask you a last question?
Yeah, sure.
What turns you off in a person?
What turns me off?
Yeah.
Fakeness. Fakeness. Fake nails, fake hair, fake eyelashes. Yeah.
You
Basically a slay queen. That turns me off.
don't like a slay queen.
Mm-mm.
And who said by putting on fake eyelashes, fake what makes you a slay queen?
There's this saying that goes around, yeah?
Mm-hmm.
If it walks like a duck, talks like a duck, eats like a duck, then it's probably a duck.
Okay, to you, do I look like I'm fake?
No. No, that's actually why I'm here, and I'm actually smiling and enjoying this date.
Very nice. That's a compliment.
Yeah.
Okay, thank you, Roshan, for your time.
Yeah, you're welcome. I hope to see you again.
Okay.
Yeah.
Sasa, uko poa?
Fiti? Niko fiti.
Unaitwa nani?
Naitwa Nicholas.
Nicholas.
Yeah.
Oh, Nicholas. Unatoka wapi?
Natoka Kangemi.
Unatoka Kangemi? Okay. Karibu chakula, by the way.
Asante, I'm just fine.
So Kangemi unafanya nini?
Kangemi ni home, as in, what?
Ngoja, umesema ati uko sawa?
Niko sawa.
Juu ya?
I'm fed. I'm full.
Ah, really? Ni fork zinakuogopesha kushika.
Yes.
Unaweza osha mkono.
Si fork naweza shika, simeshika.
As in kutumia.
No, I'm just fine.
Are you sure?
Kwani venye ulikamu kunya
You can wash your hands ama are you sure you're okay?
if mi niko fine unless kama wewe unataka kuosha mkono.
Hapana, si ndo nashangaa haukuli na umeletewa food.
Mi niko sawa. Wewe ukikuja hapo take breakfast.
Really? Ha, ni date lazima nikule. Anyway, so
Nyinyi ndio wale mnapea watu hasara. You have to eat in every day, si ndio?
umesema unaitwa Nicholas.
Yeah.
Kwanza sasa wewe Nicholas, umekuja kutafuta dem anakaa aje?
Hardworking, smart, intelligent, upstairs, God fearing. It is.
Ati ETC. Nicholas. Kwenye, sasa umesema unatoka Kangemi, unafanya nini basically in life?
I'm an interior designer.
Interior designer. By profession ama
Hakuna kitu kenye si profession. By profession.
do you know the meaning of profession ama
Unajua kuna difference mbili. Wewe unaweza kuwa unajua na do you understand the meaning of profession?
of profession?
Yes.
Si sasa wewe ndo unanishangaza ati everything is not profession.
Kila kitu by the kama umesomea, that's your profession.
Oh, so hiyo ndo nilikuwa nauliza umesomea ama you just woke up one day na ukasema.
Nimesomea. Nimesomea.
Okay, Nicholas. So unataka kujua nini about mimi?
Wewe.
Hmm?
I just want to know kama unaweza match as in that requirement kenye mimi nataka.
Qualities gani unatafuta? Hard work.
Siamona.
Umesema hard working.
Hardworking. You don't seem like. Sioni walai.
Hey, Nicholas, unaenda date na mtu hata hujamuuliza jina. Unaanza tu.
By the way, what's your name?
Really?
What's your name? Sasa unajua umerush, umekuja tu na si unaona umeanza kula.
Si mimi nilikuuliza Nicholas.
Like
Nilikuuliza, I asked you, nikakuuliza unaitwa nani?
before I could ask you ukaendelea si unacheki umeendelea kumanga. Like unasikia manjaa sana, uko maubao.
Eh, we si gentleman. Anyway, ni sawa. Niulize basi kenye unataka kujua nitakujibu.
So what's your name?
I am Jen.
Jen, how old are you?
I am 21.
Do you think
I am from Juja. Thank you.
Una work?
Hmm?
Una work?
Hapana, mi ni student.
So basically unaweza taka mwanaume anakaaje?
Naweza taka mwanaume ako responsible, mwanaume ni gentleman. Yo, mwanaume ni gentleman, mwanaume na potential. You understand kenye namaanisha by potential? Mwenye ako mature.
Mature.
You understand mature? Unajua mtu anaweza kuwa 30 but ni stupid. Someone can be 20 but he's mature.
So you unajua you're making a long list of what you want but forgetting to tell us what will you bring to the table.
What do you want to hear?
Eh?
What do you want to be brought to the table?
Unajua that's like saying you're just utakuwa tu independent, as in mimi ndio nitakuwa natafuta.
Kwanza, nani amesema hivyo?
No, kwa hiyo list yako tu si unge include hapo. I mean,
Unataka kujua kama wewe ndio utatafuta ama tutatafuta sisi wote?
yes.
Of course tutatafuta sisi wote, but majorly you have to provide.
I know that's my role.
That is your role as a man.
But sasa, so there is nothing, there is no role you'll just be playing, just eating.
Provide. Wewe unataka as in demu yako anaweza play role gani?
Si dem yangu, saizi wewe ni wangu, tunatoka tu hapa tunaishia na wewe.
Sasa mimi tuseme for example nikikuja kwa life yako nita play role gani?
Si unacheki pale kwa qualities ulikuwa unasema unataka some mtu mature, as in si we you're grown enough to tell me the role you'll be playing. I mean, I'm not the one to decide for you.
Na hiyo nywele yako Nicholas, wewe uko tu sawa nayo ama?
Ile tafuta unga. I mean, iko na anything to do with this? So nikiacha hivyo ikiwa shaggy, that means I'm not responsible, si ndio?
As in, sijasema hauko responsible, but
Yeah, so basi hiyo nywele iko na effect gani inakuboaje?
inanibore tu venye inakaa. At least just be smart.
These are more corporate design. Smart ni aje? Hii ni corporate.
Design sasa ni nini?
Corporate. Unajua Sam, unajua ndio maana nakwambia.
Unaona venye umenyoa ndevu unakaa smart.
So basically kama niko smart kwa level, look, cheki.
You should be smart too. Hata ungechana, at least ungeichana kiasi ingekaa.
Ndio nakushow aje, hii ni corporate. Si ya wengi.
Hii outfit yako, shati. Unatoka Kangemi?
Yeah, si nikwambia natoka Kangemi.
Uko single?
Ndio maana niko hapa.
Mbona mliachana na demu yako before?
I haven't said I had one. Unless kama ungeuliza kama nilikuwa naye.
Sorry. You've ever had a girlfriend?
That was long.
You've ever had one?
That was long. Yes, I had.
Nini ilifanya mka break up?
Ah, hatuku break. Maybe we muted the relationship.
Mlimute? Unapenda dem anapaka makeup?
Makeup. That's your lifestyle. Kama uko fine with it, mi siwezi kataa.
Sasa nikikwambia sahi uninunulie iPhone, utanibuyia ama utaanza kucomplain kama boy wengine, oh unapenda do, oh slay queen?
Wacha kujitetea. Like if you want an iPhone, unasema you want an iPhone.
No, ni swali tu nauliza.
Sasa swali inakuja na instructions mob, like if you want a phone, unasema I want a phone. Will you buy?
Hii interior design inakulipa, uko na clients ama?
Iko na do.
Najua iko na do, but sasa to you personally
Inalipa. That's why niko Nairobi.
inalipa? Unajua kukuwa Nairobi there are two things involved. Two different things. Kukuwa Nairobi tu ni maybe unalipa rent.
Nalipa, si ndio sasa unafanya job ndio ulipe rent. Like hiyo do unatoa wapi? So you have to work.
Ikikuwa demu yako unaweza nilipia rent?
Ukiwa demu wangu, that means you're mine. Tunakaa na wewe kwa keja moja.
Nani alisema haujalipa dowry?
I mean the process, as in si ati lazima nilipe dowry ndio nikuchukue. I mean kila kitu iko na procedure. Kuna ile courtship tunakaa na wewe kwanza. Like kwani ndakuchukua tu saizi na niende nilipe dowry? I mean, does that make sense?
Sasa utanichukua tu sahi na tunahamia kwako.
This is what we call courtship. Hatuwezi, wewe ulikuwa unataka nikuchukue tu na nipeleke mahali kwenyu.
Alafu what does courtship mean? Us staying together as girlfriend na boyfriend ama?
Courtship ni ile period una not girlfriend na boyfriend, as in hiyo ni ile time tunapewa like nikujue sana before what?
Before nini?
Eh? Si before sasa tupange kani wedding.
Hey Nicholas.
Uko na story mingi.
Not story mob. See, I'm trying to answer what you
Unapenda dem anakunywanga pombe?
That's your lifestyle. Ka uko if wewe mwenyewe you're fine with that. Unacheki siwezi come na siwezi nikakulimit to do anything. You are grown up. You do what's right for you.
So nikikuwa dem yako niende ni party, nilewe, nirudi saa 9.
It has nothing to do with me personally. As in, bora uko responsible uko, it's about how you conduct yourself uko nje. Si ati nikuje nikufuate kimelala kwa mtaro. Si unajua ukisha party na wasee, you have to sleep kwa nyumba.
Umehesabiwa?
Nikufuate. Kuhesabu watu, hiyo period ya kuhesabu watu it's take one week. Mimi sijui mbona hawajanifikia.
Nicholas. Si ungesema tu yes ama hapana.
Hapa si najaribu kupea reason ndio usiniulize swali lingine. Unajua we naweza kuambia hii tena unauliza.
Hapana. Swali ni mtu uliza aje swali. Nimekuuliza swali. You're supposed to answer yes ama no ndo upeane reason. Sasa mimi nimekuuliza swali.
No. No.
Ah, sawa.
So parting shot, parting shot, parting shot.
Sawa Nicholas. Parting shot ni thank you so much for your time.
Wow.
Thank you for the food. But I really don't think you are the kind of guy I'm looking for.
Try to lower your standards. Utabaki hivyo, utakaa na mamako walai. Utakaa na mamako.
Siwezi.
Siwezi.
Hakuna venye utajikeep hivyo alafu uniambie ati nitaka heri, by the way, heri nikae na mamangu kuliko kudate mtu kaa wewe. It's much better, it's so simple. If at all, kama ningekwambia, wacha nikwambie, if at all,
Menopause is fast approaching. Unajua uko na miaka ngapi wewe? In the next 10 years you'll be 45.
that is no problem.
Ah.
Instead of ending up with someone like you, you are not smart, you are just not intelligent, haufikiri haraka, as in you are just there. Mi siwezi kubabysit.
So intelligence as in msee anafikiria haraka ndio intelligent. That's according to you.
Si hapana, siwezi kubabysit. As in nikuje, kama nimekwambia nywele, at least ungesema basi kama nywele haikubambi, next time I will chana.
I've told you this is a corporate design.
Sawa Nicholas, I think you will try the next time.
Ukitoka Juja ukamtaa utajua there is what we call corporate design.
And there's being smart.
And I am smart.
Thank you for your time. I think it's a no for you.
Ah, fine. Fine, see you next time when you've lowered your standards.
But at least try na ukuwe smart.
I'm smart.
Haikosi. Alafu hata button pia ufunge. As in, haibambi sana ati tunaona kifua yako.
I'm fine with it.
What are you trying to show us?
I'm fine with it.
Keep it to yourself.
Ah, we kula tu basi tutalipa.
Hi.
Hi.
What's your name?
Khan.
From?
I'm from Ruiru.
Oh, that's nice. I am Jane from Juja.
Okay.
So basically we are neighbors.
Sijui.
You've never been to Ruiru? To Juja, I mean.
No, never.
From Ruiru to Juja, it's 20 bob. Seriously, how can you not know that?
Juu sina shughuli huko.
You've...
Maybe if you give me a reason.
Okay. How old are you?
I'm 27 years old.
27.
Eh?
What do you do for a living?
I do business, branding and marketing.
Where specifically?
In town most of the time.
In town, Nairobi.
Yes.
So you go to work daily from Ruiru to Nairobi?
Yes, I commute.
Oh, that's nice. So it's a branding company.
Yes.
What do you brand like?
Ni t-shirts, garments, anything that needs to be branded. You get orders from clients, then unapeleka. You get to give them quotations, then they give you work, you go and deliver, then unapatiwa pesa yako.
That's nice.
Yeah.
Mimi, I am a student at JKUAT. That's why I live in Juja.
Okay. So what do you do?
I'm a student.
Like course?
Of course, IT.
Okay. So IT, so programming or what in IT?
What in IT? Tunasoma hizo vitu zote, programming, system developer, but sasa itafika time wenye you will specify what you want. Either you want to be a programmer, you want to be a system developer, so.
Okay. So why are you here today?
I'm here to look for a perfect match.
And the ideal?
A man who is mature, of course.
Mature. Ingine?
Hardworking. Who has potential. Mbona umecheka?
Nakusikia, endelea.
Basically ni hizo. Hizo ndo main.
So level yako, what's your level of maturity?
Hizi zingine zinakuja.
Because your maturity might not be my maturity.
Your maturity.
Thank you. Yeah.
You are 27 years old.
Yeah.
You can be stupid.
Yes.
You are 27 but you can be stupid.
I agree.
So mature ni ule mtu ako responsible, mtu I won't be your maid as your girlfriend. I won't have to tell you do this, nini nini.
Sasa nikikukulisha nitakuwa mature ama nitakuwa mtoto?
You get? Kulishana na kukua mature.
That's my point, like it depends with your level of maturity yako, haiwezi kuwa maturity yangu. Anyway, me, I'm looking, as you said, maturity. But saa yangu, I love having fun. And
Having fun is a general word.
yes, so it includes having utotology in it. It includes carrying somebody in the mall na vitu kama hizo.
God. Having fun, utotology ni example ya having fun.
Yeah, si ina determine kuna watu sema
By the way, kuna difference ya utotology na relationship na
relationship haiwezi kuwa bila utotology.
si ndo nakwambia kuna level ya utotology.
Like, so hiyo level ya utotology kwa watu wengine it's immaturity.
It depends basi.
Yeah, that's what nakwambia. So if in case I'm your perfect match, mimi you love to babysit me.
Niambie example za utotology. Siwezi kutoa ujinga.
Hiyo tu, 'cause when you're dating, what I believe is you have to get naked with somebody. Not really naked.
I know.
Naked by soul. So you need to be the baby.
Yeah.
So if your man is not your big baby, then I don't believe your relationship inaenda mahali yote.
But there are levels of being stupid and there hakuna ujinga ingine una expect you be told everything.
Life ni poa mtu akiwa mjinga.
Si mjinga kwa kila kitu, as in kuna level.
That's what I'm saying. Now if you're dating with me, I'm so random, ujinga itakuwa kila time.
Hebu nipe example za ujinga unasema.
I have so many things that I can do, but maybe not today. And if you need to know more about it, no, it depends.
No, just give me examples za hiyo utotology unasema.
Are you willing to stay?
Uko nayo.
Listen, I'm 27 years old. Siwezi kuambia vitu naweza fanya sahi. It's practical. So if you're willing to know much, you need to
Really, you can do,
stay about another 27 years to know my 27 years.
you can be practical and not be theoretical.
Yes.
No.
It's life. Like it's life. Ni kitu na
Sasa si you tell me the utotology ndo nijue kama if I can keep up with them ama nita give up.
it comes naturally. It comes naturally.
But then napenda mtu ana drive. Driving, that's a plus.
Unajua gari gani?
You are driving. I love Mercedes. That car turns me on.
Yenye inafanana na Probox?
Mercedes. Unajua kudrive?
Hapana, sijui kudrive.
Haujui kudrive?
Sijui kudrive.
Na uko 27?
Kwani kuna driving license inapatiwa kulingana na age ya mtu?
Unapenda kufanya nini in life? You're 27, haujui kudrive.
Kazi ndio mimi nakwambia aje, kwani driving license inapatiwa ukifika age fulani, lazima uko nayo. Umai travel na ndege?
Eh.
How old are you?
21.
Umeenda nchi ngapi?
Sijaenda out country, nilienda tu Turkana na ndege.
Uko 21 na hujaenda out country?
Hiyo ni kitu different sana.
It's the same thing.
It's not the same thing.
It's the same thing.
It's not the same thing.
It's the same thing.
What are your interests basi? Maybe I'm saying, what are your interests?
Interest ni business. I'm into business. I'm also into filming. I do acting.
Hujaifikiria so venye unasema kwenda out country na kudrive the same thing. Haujai kuwa na interest ya kudrive ama tu hujaiona mtu akidrive gari ukatamani
Hapana. Me, I'm too bossy. So I prefer buying a car and employing somebody to drive me.
to drive you?
Yes.
Back seat.
There is more pleasure being driven than driving.
Yes.
Okay. So hiyo business yako inalipa?
So haiwezi kuwa inakosa kulipa. That's why naifanya.
Unaweza kuwa tu unaifanya juu ulipe rent.
Where si umesema unafanya course gani?
IT.
IT. So for example, sahi IT ukipatiwa job alafu ikose kulipa rent, inamaanisha IT si poa?
Hapana.
Inamaanisha uta change course.
I'll try something else.
Uta train nini sasa?
Si kutrain, kutafuta something else to do.
Enye italipa pesa. So sasa nikikuandika job unifanyie M-Pesa, juu niko sure IT haitakuwa inakulipa wewe ina nini
M-Pesa siwezi. But M-Pesa nayo, uh-uh.
sasa utafanya nini?
Si kuna, nitatafuta tu kazi, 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 kazi.
Kama gani sasa?
Kuna kazi mingi apart from my field. Kuna job za sales, mtu analipwa 1000 bob per day. Kuna kazi mingi.
Okay.
Ina depend na passion, hata si passion. Siku hizi hakuna passion.
Nini?
Siku hizi ni looking for money actually mostly.
So inalipa. Si ati nafanya juu ilipi, inalipa.
Inalipa. Sasa uko na shida dem yako akipaka makeup?
It depends with the kind of makeup. Sipendi makeup mingi too much, just small. But I don't have.
Do you have a problem with your girlfriend having male friends, close male friends like BFFs?
Yes, I do.
You have a problem?
Yes.
Why? Trust.
Trust is just awkward. When you're mine, you're just mine. Yes.
Jealousy, okay. Can. Thank you so much for your time.
You too. Thank you so much. I appreciate. And you're a lovely lady and smart too.
Thank you. I think I'll have to check on the others and then I will see.
Okay. All the best.
But you don't look so bad.
Thank you. All the best.
Yeah, Sante.
Asante.
Yes, hello.
Hello.
Well, my name is Anthony from Thika, Thika in Kiambu County. Now, leo nimekuja hapa Perfect Match ili nitafute ule dem anaweza nipenda na ule dem mimi pia naweza penda.
Huyu dem unaweza mpenda na akupende, unataka mwenye anakaa aje?
First of all, lazima dem akuwe brown, light skin. Yes. Juu obviously mimi ni mdark, eh? So
Kala ya watoto.
watoto muhimu. Unaona sasa? Unajua sisi wote tukiwa dark, probably rangi ya watoto pia itakuwa poa. So that's it. Pia natafuta ule dem kidogo ako na qualities za anaweza kuwa wife. Juu mimi sitaki ati nikuja hapa nikudate, alafu tukitoka pale nje ikuwe tu ni relationship ya kuishia tu hapo. No, I want to push this to the highest end. Yeah.
Anthony.
Yep.
I am Jane from Juja. Apparently we are neighbors.
You're from same county. That's a plus on my side.
By the way, you have a nice voice.
Oh, thank you.
You have a nice voice.
Thank you.
Chali natafuta height kidogo na kupiga chenga.
Mimi ni
Uwe ni mfupi kiasi. As in, unajua nataka mtu mwenye hata nikivaa heels sitaonekana nikaa natembea na brother yangu ama mtoto wangu.
surely kwani
Nataka mtu mwenye at least.
heels unavaa zinatoshana aje? Mimi I think I'm taller than you, taller than you.
You are taller than me.
Yeah.
Okay, maybe niliona vibaya, but so Thika unafanya nini?
Thika. Well, okay, first of all, niko shule, that is Mount Kenya University. Yeah, I'm doing media, bachelor's in media, but I'm also an actor. At the same time, I'm a director of stage plays. That is what I do. It's as part-time activity so that I can get somehow earn something. That is me now. That is what I do for a living.
That is what you do in Thika.
Yeah.
Unaishi peke yako ama?
Na familia. You stay at home.
Oh no, my family is somewhere in Ruiru, but sasa mimi ndio naishi Thika. Nime rent mahali place inaitwa Delta.
Delta. You are a Kikuyu?
Of course.
Of course.
Yeah, sinakaa ama sikai Mkikuyu?
No. Unakaa Mkale. Hakuna mtu ashai kuambia unakaa Mkale.
Ah, do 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 do.
Hakuna mtu ashai kuambia.
Ah, ah.
Oh, mi ni student JKUAT pia.
JKUAT.
Eh, nimekuja pia kutafuta perfect match.
Naweza elewa JKUAT kidogo. JKUAT na venye watu ni wengi, umeamua ukuje tu hapa.
Ah. Sasa ukiniangalia nakaa perfect match wako ama?
First of all, wewe ni brown. Okay, that's something that I Wewe ni brown.
Plus. By the way, napenda kukula. I eat a lot. Sasa kama unatafuta dem mwenye anajikazia
Unapenda kukula?
sana. Unakunywanga pombe?
Pombe?
Mm.
Yeah, lakini mimi hukunywa ile time kuna parties.
So basically unapenda kwenda out, parties, clubbing.
Events. Not really. But ile time kuna events, games, zile game kama mimi ni fan wa Arsenal.
Wewe ni fan wa Arsenal?
Yeah.
Oh, hiyo ni poa, hata mimi ni fan wa Arsenal.
Surely.
Mm.
Wow. So unajua Arsenal si chakua sana kumaanisha.
So sasa haupendi kwenda club?
Okay, mimi sipendi kwenda club.
Hupendi kwenda club?
Mi huenda, lakini huenda ile time siwezi ati daily niko huko ama nini, lakini mi huenda.
Na kama demu yako anapenda kwenda, itakuwa issue?
Itakuwa ngumu. Juu sasa mimi nataka kama dem yangu anaenda, ikuwe yani tuko pale, ni ile tu, of course unajua huwezi enda club daily, ni zile weekends after umemaliza shughuli zako nini nini nini.
Mm. Mm.
So after hapo ndo unaenda club. Sasa mi natakaga ile point, ile point sasa tunaenda na yeye, unaona?
Mm.
Tunabonda, tunachukua time together, that's good. Unapenda hobbies zako ni gani?
Kusikiza music, kudance, kuenda out.
Napenda kwenda out. Napenda clubs.
Unajua kuswim?
Eh, napenda club sana.
Sure.
Yeah.
Si sana, once in a while si mbaya.
Ah, so umeona tuko on the same way path.
Tuko on the same path. Juu ya kwenda out.
As in sasa pia wewe si mtu wa kwenda out sana.
Nisema once in a while. Unajua aje bibi naeza enda Friday, Saturday, Sunday zote.
Once in a while, once in
Alafu nikae tena for some time.
unajua sasa once in a while basi umesema wrongly.
Ah, asante kwa kukuja. Nimekwambia hata mimi natafuta perfect match, unatafuta perfect match, niko na qualities zangu, uko na qualities zako, tumeinteract, maybe nimekubamba, umenibamba.
Yeah, sure. Sure.
Lakini sasa mimi, we ni mpoa, sijasema we ni mbaya. You are a nice guy, you have a nice voice, you look presentable, except for 1, 2, 3.
True.
But sasa according to mimi, I am a student, you are a student, hiyo tutakuwa tunadanganyana. Mimi sitaki kudate student.
Nataka wale watu wamesha wazee.
Si wazee.
Mtu amemaliza shule.
Mtu hayuko shule, as in si mtu ashamaliza shule, age bracket maybe 30 at most. Sijasema juu sitaki student, nataka sponsor ama mtu.
Sasa mtu ako 30.
Siwezi, ni ile tu siwezi date mtu ako student.
Ni sawa.
Juu hiyo tutakuwa tunadanganyana tu. So you've been great, you are a nice guy, but then to me, I'm sorry, not today.
Ah, pia mi umenibamba. Umenibamba sana. Nimependa wewe ni bold. You're bold. Confident. As in, wewe ni mdem tu mzuri. Lakini hiyo story ya kutaka, as in hutaki student na nini. Anyway, I will wish you all the best. Date hao watu wako 30 and above. Ni poa pia. Ni poa.
Sijasema nataka kudate mtu ako 30 and above.
Nimesema sitaki mtu ako 30 and above.
Haya, na namaliza shule this year. Nikimaliza naweza kudate.
Uwe ni student, ukimaliza ni kuhustle, utakuwa unafikiria kuhustle ama ni
Nakwambia na hustle nikiwa shule. That is me.
hiyo hustle yako. Mimi kama dem naweza kuambia unipe pesa ya salon ukanipea, ama unilipie rent ukanilipia. As in siwezi kuambia of course, but nikistretch to that extent ya nikwambia unilipie rent, utanilipia?
Yeah. Yangu inaweza lipa. Unajua sisi wenye tuko shule. Okay, sijui as long as tutaki mtu wa shule sijui tunaongea nini lakini anyway, thank you.
Bye. Thank you for your time.
Haya. Takutafutia niko na beshte yangu ako na miaka 30.
Z.
Utaki?
Sitaki student.
Si student.
Si mimi mwenyewe sinatafuta, nitajitafutia.
Ako 30.
Ilikuwaje date?
Date imekuwa poa. At least nimejua jua watu.
But niambie venye walikuwa.
Ah, unapenda udaku.
Ah, we niambie.
Sawa. Wa kwanza, Roshan. Roshan anakaa poa, as in, ako responsible, ako funny, ako mature.
Umejua aje ako responsible?
As in tu venye anaongea first impression.
Okay.
Huyo at least tumeclick.
Well, I had an amazing date with Jen, and she actually chose me, which is really interesting, and I really hope to see her soon. This place is really amazing. The people are really nice, and the atmosphere is just perfect.
Wa pili, Vincent. Vincent
Mbona umeweka hiyo ho?
nilitoka tu na yeye from the word go. Vincent hapana, ana as in venye tu anakaa.
Eh? Yani the first time aliingia tu alikubo.
Yani tu the first impression.
Okay.
Na
So guys, nimekuwa kwa date na Jane. Hata si I don't think kama alikuwa anaitwa Jane, but I don't remember the name, but I think alikuwa anaitwa Jane. Dem mwenyewe ame raise standards, standards ziko juu. Dem mwenyewe amesahau kusema, I mean, hata ajui ni nini ata offer. She just want a responsible, matured. Yeye mwenyewe kwanza hakuna job ana offer. I mean, she doesn't look like next time nikikosa job kama anaweza provide for the family. So basically I think she made the right choice kunikataa because hata me she wasn't my type.
The third one.
Kan ako poa, ni msee mpoa.
Ni mwenye amevaa blue. The guy in blue. Oh, but me ameni nice by the way. Somehow, just by the way.
Ako na utoto. He's not mature. Huyo mimi sitataka kumbabysit guy. Kwani nitakuwa na babysit mwanaume? Huyo ako na utoto but ni msee mpoa.
First of all, ni kitu funny sana. Mi niko disappointed. Kai. Dem mwenyewe akai hata dem mwanaume anaweza invest ndani yake, ako tu nje. Kai, kai. Huyo ni dem ako nje, nje, literally ako nje. Mi nilikuwa disappointed. Anasema mi niko immature, lakini hata dem mwenyewe first of all ako na high expectations. Unaenda wapi? Like uko na high expectation, utapata mwanaume perfect lini? Unacheki ako stiff, ni dem mwenye hata lugha yani ilikuwa inakataa kutoka. Ni dem mwenye hata ukitaka kuvibe anakuturn off tu.
Alafu wa mwisho na yeye. Okay, ako poa, by the way ako na sauti.
Anaitwa?
Anaitwa Vincent, Nicholas.
Nicholas. Wa mwisho ni Nicholas.
Ako na sauti poa lakini sasa ni student.
Anto ama Nicholas?
Oh, ni Anto. Beshte yake ndo anaitwa Nicholas.
Do I think nimeona mwenye ameingia wa mwisho, nimemuona alikuwa Anto, yeah.
No, ni Anto, ni Anto. Anaitwa Anto. Ako na sauti poa, ni msee mpoa, hana kelele mingi.
Hana zile
But sasa ni student.
saa yenye imeku put off ni just juu ni student.
Ni student. Sasa sisi wote tukuwa students tuna date seriously.
Inaweza make by the way.
We need inaweza make aje.
Basically, the date was fine. Jane did not go with me because I'm a student, and I'll try next time. But I don't get the sense in which a girl should just decide not to date you just because you are a student. But anyway, I will try next time, and I will make sure that I lie next time, and I will tell them that I'm not a student.
Anyway, everyone ako na taste yake.
But kwa hao wote mwenye amenibamba ni Roshan.
Oh. Kwa hivyo, to cut the story short, umepata your Mr. Right.
Yeah.
Lucky guy.
I know. At least huyo ndo amenibamba kwa wote.
Anyway, na reason yenye amekubamba ni gani? Lazima kuna reason.
Nimekwambia first impression, alafu ni mfunny, ni msee anakaa tu responsible, ako mature from the way he talks.
Yeah.
Ako tu sawa, niseme ako tu sawa.